Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Kukuendeshea kipindi hiki ninaitwa Vicky Msina na kusii uwe nasi ili uweze kuelimika na masuala mbalimbali ambayo tunakuletea. Leo katika Ijue Benki Kuu ya Tanzania tumepata bahati ya kuwa na Bi Joyce Shala ambaye ni afisa mwandamizi kutoka Bodi ya Bima ya Amana. Karibu sana Joyce. Leo basi katika Ijue Benki Kuu ya Tanzania tutazungumzia sana masuala yanayohusu Bodi ya Bima ya Amana. Joyce, mtazamaji wetu angependa kufahamu Bodi ya Bima ya Amana ni nini?
Asante. Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria za mabenki na taasisi za fedha na ilianzishwa mwaka 1991, lakini tulianza operation rasmi mwaka 1994. Na Bodi ya Bima ya Amana inafanya kazi katika sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006, na majukumu ya bodi yetu yameainishwa katika kifungu namba 36 mpaka 42 cha sheria hii. Kwa hiyo pale ukienda kusoma utakutana na majukumu ya Bodi ya Bima ya Amana. Na kwa ufupi tu, Bodi ya Bima ya Amana ina majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza la Bodi ya Bima ya Amana ni kukusanya michango. Tunakusanya michango kutoka katika benki na taasisi za fedha zote zilizopewa leseni na Benki Kuu na zinazofanya kazi katika nchi yetu. Jukumu la pili, sheria imetuelekeza hii michango tukishaikusanya kutoka katika mabenki na taasisi za fedha, basi tunaiwekeza, na sheria imetuelekeza moja kwa moja kuwekeza michango hii katika dhamana za serikali. Lakini jukumu la tatu sasa, ambao ndio jukumu la msingi ambao limesababisha mpaka uanzishwaji wa Bodi ya Bima ya Amana Tanzania, ni kulipa fidia. Tunalipa fidia pale ambapo benki na taasisi za fedha imefungwa na kuwekwa chini ya ufilisi. Na tuna jukumu la nne. Hili jukumu la nne ni pale ambapo sisi kama Bodi ya Bima ya Amana tutachaguliwa na Benki Kuu ya Tanzania kusimamia zoezi zima la ufilisi wa benki iliyofungwa. Kwa hiyo moja kwa moja tunapoteuliwa na Benki Kuu ya Tanzania kusimamia ufilisi wa benki husika, basi tunawajibika kufanya hivyo. Na kama mnavyojua, ufilisi ni kitendo kizima cha kuhakikisha kwamba tunakusanya madeni, tunaangalia mali, na katika kufanya zoezi zima hili la kukusanya mali na madeni ya benki husika, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba wateja wa benki husika wanapata stahiki zao kama vile ambavyo imeainishwa katika mgawanyo maalum katika sheria za ufilisi.
Sasa kuna kuwa na bodi nyingi. Wewe umesema Bodi ya Bima ya Amana. Hii Bodi ya Bima ya Amana inahusiana vipi na Benki Kuu ya Tanzania?
Sawa kabisa. Kama unavyofahamu, Benki Kuu ndio msimamizi mkuu wa benki na taasisi za fedha. Kwa hiyo pale ambapo benki na taasisi za fedha inayosimamiwa na Benki Kuu ikifungwa, basi Bodi ya Bima ya Amana ndio inapoanza kazi yake. Kwa hiyo serikali iliweka mfumo huu wa bima ya amana. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wateja wa mabenki husika wanapata stahiki zao kwa mujibu wa ukomo uliowekwa pale ambapo benki na taasisi ya fedha husika inapokuwa imefungwa. Kwa hiyo ikitokea benki imefungwa na imewekwa chini ya ufilisi, sisi Bodi ya Bima ya Amana tunawajibika kuwalipa wateja wote wa benki hiyo kuanzia shilingi 1 mpaka ukomo wa shilingi 1,500,000. Tunasema Kwa nini tunawalipa shilingi moja mpaka 1,500,000? Utaratibu wa bodi za bima za amana duniani kote ni kuhakikisha kwamba pale benki inapofungwa au kufilisika, 90% ya wateja hawapotezi amana zao, yaani wanapata hela yao yote kwa 100%. Na kwa hii shilingi moja na mpaka shilingi 1,500,000 ambao sisi bodi ya bima ya amana tunawalipa wateja wa benki husika, hii ni mjumuisho wa 95%. Kwa hiyo tunakuwa tumezidi mpaka ile 90%. Kwa hiyo tunalipa 95% ya wateja wa benki yoyote ile ambayo itakuwa imefungwa, watapata pesa zao zote, yani 100%. Hawatakuwa tena na pesa nyingine ya kuja kudai. Wale 5% ambao wamebaki, hao sasa ndio watapata mgawanyo wa pesa yao iliyobaki kutokana na kama nilivyosema, tukichaguliwa kuwa wafilisi wa benki husika. Kwa pale tunapokusanya zile mali na madeni na kukamilisha zoezi zima la ufilisi, lengo kuu ni kuhakikisha na wale 5% wanapata stahiki zao kwa mujibu wa mgawanyo kama ulivyoainishwa katika sheria ya ufilisi.
Sasa uwepo wa bodi ya bima ya amana una faida gani kwa mwananchi wa kawaida ambaye labda anatumia hizi taasisi za fedha?
Bodi ya bima ya amana ni muhimili muhimu sana katika kuleta imani katika sekta ya fedha nchini, lakini pia katika kuongeza utulivu wa sekta ya fedha nchini. Kama unavyojua, wananchi wetu wanaweka fedha benki kwa malengo mbalimbali. Mwingine alipe ada, mwingine aweke biashara, mwingine aende kufungua biashara, mwingine kwa ajili ya kilimo. Kwa pale benki na taasisi ya fedha inapofungwa, alafu mwananchi akaona benki imefungwa, kwanza atashtuka, lakini atakapokuja akatukuta bodi ya bima ya amana, tukamlipa stahiki zake hawa 95% wote, tukawalipa na wakarudi nyumbani wakiwa na furaha na wakaweza kuendelea na shughuli zao za kiuchumi mbalimbali kama kibiashara, kilimo, uvuvi. Hii kwanza inajenga imani kwa sekta ya fedha nchini, lakini sio tu hivyo, pia shughuli za kiuchumi zinaendelea. Kwa hiyo watu vipato vyao vinaendelea kuimarika katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii, mpaka ngazi ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli tuishukuru serikali kwa kuanzisha bodi ya bima ya amana, kwa sababu lengo kuu ukiangalia kwamba katika bima hii ya amana mwananchi hachangii chochote. Kwa hiyo serikali inatambua kabisa kwamba benki na taasisi za fedha zinafanya biashara ya hela kwa kukopesha na vitu mbalimbali, na biashara kama biashara nyingine inaweza ikaenda vizuri au ikaenda vibaya. Kwa hiyo serikali ikamwangalia mwananchi, 95% ya wananchi ni watu wengi sana. Kwa hiyo ikamwangalia mwananchi ili pale ikitokea tatizo basi mwananchi asiweze kuathirika. Kama unavyojua hawa wateja wadogo wadogo ndio wanatengeneza sehemu kubwa ya amana zinazowekwa katika mabenki. Kwa hiyo huu mfumo ni mfumo mzuri na ni mfumo thabiti kwa ajili ya kuhakikisha uimara wa sekta ya fedha nchini.
Umesema kwamba pale endapo inatokea benki imefilisika, wale wateja wa benki husika, endapo bodi ya bima ya amana itapewa kazi ya kufanya ufilisi, mnawalipa hadi kufikia 1,500,000 kwa sasa. Na ukasema kwamba 95% ya wateja ndio wanaingia katika hilo kundi la shilingi 1 mpaka 1,500,000. Je, kuna utafiti wowote labda mmefanya ambao umepelekea kupata hiyo 95% ya hawa wateja?
Asante. Utafiti umefanyika na hii ni kutokana na kwamba kwa mashirikiano mazuri kati ya Bodi ya Bima ya Amana na Benki Kuu ya Tanzania. Kama unavyojua taarifa za fedha za mabenki zinahifadhiwa kwa Benki Kuu ya Tanzania, pia wanazipata kila biashara inapofanyika katika mabenki. Kwa hiyo takwimu za benki ndio zilizopelekea kiwango hichi kuweza kuwekwa. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ilitakiwa iwe 90%. Lakini kwa kuangalia uwezo wa mfuko, kwa kuangalia uwezo wetu kama Bodi ya Bima ya Amana, Ndio ikaonekana kwamba kumbe tukiweka 100 mpaka 1,500,000 basi tutafikia kulipa mpaka asilimia 95. Na mifumo hii ya bima ya amana pia inaangalia kwamba cha msingi ni watu wengi waweze kupata pesa zao pale ambapo benki inaanguka. Lakini pia tukiangalia vizuri zaidi kwamba huu mfumo wa bima ya amana, kama nilivyosema mwanzo, mwananchi ni mnufaika. Kwa hiyo benki inachangia kwa niaba. Kwa hiyo hii ni tofauti kama na zile bima za kawaida. Hii ni bima ambayo imewekwa mahususi na serikali kwa kumwangalia zaidi mwananchi ili aweze kunufaika au kuendelea na malengo yake aliyokuwa amejiwekea wakati anaweka akiba katika benki husika.
Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania, na leo tunaongelea zaidi kuhusu Bodi ya Bima ya Amana. Bi Joyce, sasa wananchi wangependa kufahamu vyanzo vyenu vya mapato ambavyo vinapelekea wao kuweza kulipwa hadi hiyo 1,500,000 huwa vinatokana na nini?
Kama nilivyoeleza awali, chanzo kikuu cha mapato ambacho Bodi ya Bima ya Amana inacho ni michango kutoka benki na taasisi za fedha. Michango hii ikishakuja tunaiweka katika mfuko wa bima ya amana, kwa Kiingereza inaitwa Deposit Insurance Fund. Na zile hela hazikai tu, kama unavyojua hela inabidi uiwekeze ili iweze kuongezeka na kuweza kutumika katika majukumu mbalimbali. Kwa hiyo tukisha pata zile michango, basi moja kwa moja tunawekeza katika dhamana za serikali, kwa hiyo mfuko unakuwa unazidi kuongezeka. Na yes,
Tuje hapo hapo, hiyo michango mnaichukua kwa namna gani kutoka katika hao wadau wenu?
sawa kabisa. Kila mwaka tunafanya tathmini, sawa, na Bodi ya Bima ya Amana inawaandikia barua mabenki yote na taasisi za fedha kiwango ambacho wanatakiwa kulipa kama mchango wao kwa ajili ya deposit ambazo amana ambazo zipo kwenye benki za mwaka mzima. Kwa hiyo kila taasisi ya fedha inapata notification au barua ya kwamba kwa mwaka huu kutokana na deposit zako na wateja wako unatakiwa ulipe kiasi hiki. Na pia kunakuwa kuna ukomo wa malipo. Kwa hiyo mabenki yamekuwa yakijitahidi kulipa kwa wakati kiwango husika kwa kila benki. Kwa hiyo mpaka inapofika tarehe 30 mwezi wa 6, pesa zote kutoka kwenye benki na taasisi za fedha zinakuwa tayari zimeshaingia kwenye mfuko wa bima ya amana. Kwa sababu kuchelewa kufanya hivyo pia kuna adhabu ambayo imewekwa ili kama kuhakikisha kwamba mabenki yanafanya utaratibu unaotakiwa kwa vile ambavyo inapaswa. Kwa hiyo zikishaingia kama nilivyokwisha kukwambia kwenye mfuko, basi kuna utaratibu kulingana na taratibu zetu za uwekezaji, tunaziwekeza zile pesa ili ziweze kuongezeka na tuwe tayari wakati wowote benki inapopata shida tuweze kutimiza lile lengo ambalo serikali imetuelekeza kulifanya la kuhakikisha wateja wa benki husika wanapata stahiki zao kwa mujibu wa sheria.
Na mpaka hivi sasa kuna shughuli zozote ambazo mnaendelea kuzifanya zikiendana na masuala ya ufilisi wa benki labda ambayo zilipata changamoto?
Ndio. Kwa sasa Bodi ya Bima ya Amana inaendelea na ufilisi wa benki takriban 7 ambazo zilifungwa mwaka 2017 na 2018. Kwa hiyo kuna benki ya FBME, kuna benki ya Njombe Community Bank, kuna benki ya Mbinga Community Bank, kuna iliyokuwa benki ya Kagera, kuna iliyokuwa benki ya Meru Community Bank, kuna Efatha Bank na Covenant Bank pamoja na Mbinga. Kwa hiyo tunaendelea na mazoezi ya ufilisi tu, kwa hizi benki ambazo ni benki za kijamii tumeshapiga hatua kwa maana ya kwamba tumekusanya mali, tumekusanya madeni na pia tumeweza kufanya minada. Yote haya lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunapata makusanyo ili mwisho wa siku tuweze kuwalipa hela ambayo imepatikana kutoka katika zoezi la ufilisi kulingana na mgawanyo kama unavyoainishwa kama nilivyokuambia awali.
Mnapokuwa mnatekeleza majukumu yenu hayo ya ufilisi wa benki, huwa kuna mafanikio gani labda mnaona mnapata na changamoto zipi?
Mafanikio ni mengi. Nikianza na kwamba mafanikio ya kwanza ni kile kitendo cha kuweza kukusanya, kupata makusanyo ambayo yatatuwezesha kulipa ile 5% ya wateja ambao wameathirika na kutokana na benki kufungwa au kufilisika. Lakini mafanikio mengine kama hivyo, kwa sababu katika mchakato mzima huu ni sana sana kazi kubwa ni kuuza mali za benki husika pamoja na kukusanya madeni. Hapo ndo kwenye changamoto. Changamoto kwa maana ya kwamba wateja wengine wanajua kwamba benki labda ikiwa imefungwa basi hawajibiki tena kulipa. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia njia mbalimbali ikiwemo kushirikiana na wadau mbalimbali katika serikali kuhakikisha kwamba tuna wafikia wale wateja wa hizo benki ili waweze kurudisha ile mikopo ili hawa 5% waweze kulipwa. Lakini kirudi kwenye ile jukumu letu la msingi kabisa la kulipa fidia, ile fidia ya bima ya amana, changamoto tunayopata ni wateja bado wengine hawajachukua pesa zao ile shilingi 1 mpaka 1,500,000. Kwa hiyo ningependa pia kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wateja wa zile benki ambazo zimefungwa na ziko chini ya ufilisi ambao hawajachukua pesa yao ile ambayo ina kinga ya bima ya amana, yani shilingi 1 mpaka 1,500,000, basi waweze kufika. Kwa wateja wa hizi benki za kijamii, yani community bank, wanaweza kufika katika benki ya Posta. Basi pale wakifika watajaza fomu na kuelekezwa na watapata stahiki zao. Kwa wateja wa iliyokuwa FBME Bank, wao wanafika katika tawi lolote la Benki Kuu, na pale napo watajaza taarifa zao na wataweza kupatiwa kinga ile ya bima ya amana kwa mujibu wa sheria.
Huoni kwamba wateja wengi hao uliowataja ambao hawajakwenda kuchukua hizo amana zao mpaka hivi sasa, inawezekana labda wanapata changamoto mbalimbali huko waliko za kwenda kufika na kuchukua hizo amana zao, au wengine hawana hata taarifa? Je, ni taratibu gani mnatumia kuwafikia na kuhakikisha kwamba wale wateja wote wa hizo benki zilizopata changamoto mbalimbali wanapata na stahiki zao kwa mujibu wa sheria?
Asante. Katika kuhakikisha kwamba hawa wateja wenye amana, wenye kinga ya bima ya amana ambao ni shilingi 1 mpaka 1,500,000 wanaweza kufika kuja kuchukua stahiki zao, tumetumia mbinu mbalimbali. Mojawapo tumetangaza kwenye magazeti yale yanayosomwa na watu wengi, lakini pia tumetumia forum za majukwaa ya exhibition, sawa, maonyesho, ili kuweza kuwapa taarifa, jamani, karibuni mje muweze kuchukua pesa yenu ile inayokingwa na bima ya amana ambayo hamjachukua. Lakini pia tumechukua pia jitihada za kuwapigia simu, kwa sababu taarifa za wateja zipo kwenye mabenki. Changamoto tu itakuwa labda kama mtu simu amebadilisha au amempa mtu mwingine. Lakini tumeenda katika kanzi data ya katika mabenki ambayo ina kumbukumbu za wapi tutawapata wateja hawa. Tumewapigia simu mteja mmoja mmoja na kuwaomba waweze kufika katika sehemu husika. Mara ya kwanza tulikuwa tunawalipia kwenye zile sehemu benki zilizokuwepo, lakini kama unavyoona hiyo initiative pia ya kuwatumia benki ya TCB ni kuhakikisha kwamba mteja asiende mbali, tukiamini kwamba benki hii itakuwa ina matawi mengi karibu na nchi. Kwa hiyo hiyo ni initiative nyingine. Lakini pia katika sehemu husika, yani nikimaanisha kama labda ni Mbinga au ni Njombe au ni Meru, tumetumia zile tunasema njia ambazo za wananchi wanakutanyika kama sehemu za mikutano, nyumba za ibada, serikali za mitaa, kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa.
Na pia kama Mbinga nakumbuka tumefanya mpaka ile PA ya kutangaza, jamani tunaomba mje mchukue pesa zenu. Kwa hiyo jitihada ni nyingi kwa kweli, tunajitahidi na tunaendelea kuwakumbusha kama hivi. Tunashukuru kwamba tunazidi kuwakumbusha kwamba wananchi waje wachukue zile pesa zao. Na kweli kuna wengine walikuwa hawana taarifa, kuna wengine walihama maeneo husika, lakini wanapopata taarifa hizi basi wanafika na kuchukua stahiki zao.
Na mpaka sasa ni kama asilimia ngapi hivi ya wateja ambao tayari wameshanufaika na hiyo kinga ya kutoka Bodi ya Bima ya Amana?
Kwa takwimu za jumla, kinga hii kama nilivyosema mwanzo, ya asilimia 95 ya wateja wanapata stahiki zao. Lakini wale ambao wameshakuja kuchukua inategemea kutokana na benki na benki. Kama unavyofahamu kuna benki hizo zinakuwa zina cross border issue, kwamba mtu paka apande ndege aje kuchukua, na hata huku kwetu pia inategemea na mtu nafasi yake. Kwa hiyo zina range kuanzia asilimia 60 plus mpaka kuanzia asilimia 43 kwenda mpaka asilimia 60 kwenda juu waliofika kuja kuchukua kulingana na benki na benki.
Na nini mategemeo yenu, tuseme matamanio yenu kwa siku zijazo, kuimarisha zaidi labda hiyo Bodi ya Bima ya Amana na ili iwe na manufaa zaidi kwa wale wadau wake?
Sawa kabisa. Sisi kama Bodi ya Bima ya Amana tuna matamanio mengi mengi na makubwa. Cha kwanza ni kujulikana, kwa sababu watu wengi hawafahamu hata Bodi ya Bima ya Amana ni nini, hawajui ofisi zetu ziko wapi, hawajui tunafanya nini. Kwa hiyo tuna mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba wananchi kwanza wanafahamu kwamba pesa zao zina kinga ya bima ya amana, na sisi Bodi ya Bima ya Amana ndio tumepewa jukumu hilo kwa mujibu wa sheria na serikali imetuamini kufanya kazi hii. Basi tunatamani sana wananchi wengi wa sehemu kubwa waweze kujua na waweze kuweka hela benki, kwa sababu Bodi ya Bima ya Amana tunakinga amana zao kwa mujibu wa sheria. Lakini kingine kikubwa kama unavyofahamu, tuko katika uchumi wa wakati. Kwa hiyo wanasema ukishatimiza lengo la kwanza la kuweza kuwanufaisha zaidi ya asilimia 95, yani wateja wengi, basi at least na kile kiasi kidogo ukiinue ili uweze kuendelea kuleta utulivu wa sekta ya fedha nchini. Kwa hiyo tayari tumeanza michakato mbalimbali ya kuhakikisha kile kiasi kinaongezeka, lengo kuu likiwa kuendelea kuongeza imani ya wananchi juu ya Bodi ya Bima ya Amana, juu ya serikali yao na juu ya taasisi za fedha na mabenki nchini. Kwa hiyo Bodi ya Bima ya Amana ina mipango mingi mingi sana, na lengo tu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa na imani kubwa kubwa na sekta ya fedha nchini.
Sasa tunakupa nafasi kwa kupitia kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania, wale wadau wenu uwaeleze mko wapi, wakitaka kuwapata watawapataje? Naomba utumie nafasi hii kidogo na wewe kujitangaza bodi yako ya bima ya amana.
Asante. Natumia nafasi hii kuwaalika wateja wa benki zile ambazo zilikuwa zimefungwa. Kama una swali, kama una dukuduku, kama una maoni, basi moja kwa moja kwanza unaweza ukatuandikia barua sisi Bodi ya Bima ya Amana, sanduku la posta 2939 Dar es Salaam. Lakini pia unaweza ukafika katika ofisi zetu. Ofisi zetu ziko katika Benki Kuu ya Tanzania, mnara wa Kaskazini, ghorofa ya 11. Ukifika pale basi tutakuhudumia kulingana na uhitaji wako. Lakini pia wanaweza wakatumia email. Wananchi mnaweza mkatutumia email katika dibinfo@bot.go.tz. Na mwisho kabisa pia tuna website yetu ambayo ni tovuti inayoitwa www.dib.go.tz. Lakini pia kwa wale wateja wa zile benki zilizofungwa, pia kuna poto ambao ukienda ukatafuta katika tovuti ukaenda kuangalia DIB poto, basi hapo unaweza ukaweka maswali yako na sisi tukakujibu mara moja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaambia wananchi kwamba Bodi ya Bima ya Amana ipo kwa ajili yenu na tunakinga amana za wateja kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, fedha zenu katika mabenki ziko salama kwa sababu Bodi ya Bima ya Amana imewekwa kuhakikisha kwamba mnapata stahiki zenu kwa mujibu wa sheria. Karibuni sana, sisi ni taasisi yenu na tuko tayari kuwahudumia kadri ilivyoelekezwa.
Kwa kumalizia kipindi chetu, Bi Joyce, wananchi wangependa kupata wito au maoni yako kuhusiana na kutumia hizi taasisi za fedha nchini.
Asante. Wito wangu kwa wananchi wote ni kwamba waendelee kuwa na imani na taasisi za fedha katika nchi yetu pamoja na mabenki kwa sababu zinasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ziko imara, wasiwe na wasiwasi na fedha zao ziko salama. Na tayari ikitokea kwamba kwa bahati mbaya basi benki imefungwa au imewekwa chini ya ufilisi, Bodi ya Bima ya Amana iko kwa ajili ya wananchi na tunakinga amana zao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wowote. Benki Kuu kama msimamizi mkuu wa sekta ya fedha nchini iko imara na imejipanga kuhakikisha kwamba utulivu katika sekta ya fedha nchini unakuwepo na wananchi waendelee kuwa na imani na sekta ya fedha nchini. Asante.
Nashukuru sana. Na mwananchi, ni wajibu wako sasa kuangalia zile taasisi rasmi za kifedha hapa nchini na zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania uzitumie. Na kama imetokea bahati mbaya kama alivyotueleza Bi Joyce Shala, kuna Bodi ya Bima ya Amana ipo kukinga amana yako wewe mteja uliowekeza amana yako katika benki zetu za biashara. Na mpaka hapo ndo tunakamilisha kipindi chetu cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa na Bi Joyce Shala ambaye ni afisa mwandamizi kutoka Bodi ya Bima ya Amana Tanzania. Naitwa Vicky Msina na kushukuru kwa kuwa nasi, na endapo utakuwa na maoni au shauri au swali lolote, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe yetu ambayo ni botcommunications@bot.go.tz au info.bot.go.tz. Nakushukuru, asante na kwaheri.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania.